Wa chaneli ya Dr. Abdilaziz. Kwa wale ambao wenye kuwa tayari kwa kufata chaneli zetu, leo tunawaletea mada ndogo ambayo itawasaidia katika wale wenye kuwa na mawasiliano na wapenzi wao. Na mada yenyewe ni kuwaleteeni kwa sababu ya mtu ambaye ana mpenzi wake na mpenzi wake mwenyewe yule anamkimbia, anamhuni, hamjali tena wala hamuwaze, hamkumbuki, anakata mawasiliano, analeta vitu mbele yenu. Kitu cha kwanza, usikose chukua karatasi zako moja, na pili utachukua kalamu yako ambayo utaandika jina la mpenzi wako. Unaandika jina la mpenzi wako kama ni Amuri, naleta pale. Unaandika jina la mpenzi wako pale Amuri, kama ni Amuri Shabani, unaandika Amuri Shabani, unaandika haraka haraka mara tatu. Kisha kuandika mara tatu, na unajitabidi sana kuandika mawazo yako hapa, na kutaka na kupenda, rudi kwangu, rudisha mawasiliano kama tulivyokuwa kuwa mwanzo, na sahau yale ambayo yaliyopita. Hapa pembeni ya karatasi yako unafanya alama za nyota, unafanya alama za nyota hivyo, unafanya alama za nyota, pia alama za nyota nne. Na jambo la pili, kama vile jambo la pili, ujiandae kupata marasi yako. Hii ni marasi ya kwangu ninayo, ninatumia perfume ile inaitwa ni perfume ya Usarabia. Unachukua unaweka humo ndani ya ile nyota, ukiweka kwa toni moja pale, toni nyingine hapa na toni nyingine katika kona, basi hapo unamaliza. Baada ya kumaliza, kitu cha kufuata zaidi cha tatu, wewe endelea kupata kitunguu chako, kitunguu maji. Mimi natayarisha kitunguu changu cha maji, nachukua kisu na kata, napasua vipasu hivyo kadiri mnavyoona pale, napasua pasua haraka, tufatane haraka, alafu nitachubua, nachubua na acha wazi humo. Usichane mpaka mwisho, mpenzi wangu wa chaneli ya Dr. Abdilaziz, mawasiliano na ndugu yako yule ambaye anakuacha, mume wako, mke wako anakukimbia kuwa mbali. Na jambo la tatu na ndio jambo la mwisho, kama jambo la nne, chukua chumvi ya mawe, anza kuingiza ingiza humo ndani. Unaingiza chumvi za mawe humo ndani mule ambayo ulipasulia, unaingiza humo. Baada ya kuingiza humo, hapa tayari kwa mawasiliano. Alafu unachukua, baada ya pale unaweka mumakaa, mjiko la makaa, unakamata chumvi ile unaiweka gilasi moja ya chumvi, unamimia kunako karatasi yako ile ambayo uliweka pale. Alafu ndio unakamata kitunguu kile ulikiweka unakiweka pale ndani, unakunja. Baada ya kukunja mkunjo mzuri sana, kisha kukunja mkunjo mzuri, alafu unanuia manuizi mazuri, unaenda unapeleka sehemu za jiko, unapeleka sehemu za jiko. Baada ya kupeleka sehemu za jiko, unaweka kunako makaa yenye kuwaka, unaweka pale, unasimamisha, alafu unanuia. Kisha kunuia, unamwambia Mwenyezi Mungu, kadiri chumvi inapopiga, chumvi inapowaka kwa kupiga shindo, moyo wake upe uwe na shindo vivyo kusa kunikumbuka. Na kadiri kitunguu kinapotoka harufu, manukato ile pamoja na marasi imwendee mpenzi wangu, tuwasiliane, aje kwangu, arudi kwangu. Unamaliza somo lile, utafanya mara tatu kwa wiki. Kesha unaangalilia wiki nyingine, utafanya wiki mitatu, mpenzi wako hajakujali, mpenzi wako hajakukumbuka, mpenzi wako hajakuwaza, mpenzi wako hajarudi nyumbani. Haya, bai kwa mawasiliano, chukua namba alama za kujumuisha 243 99 211 2727. Dr. Abdilaziz. Asiliana nayo, nakupa bure na wewe ugawe bure kwa yule ambaye unamtaka, na kwa kuwasiliana nasi ubonyeze fasi ambayo kuo fasi ya kubonyeza, uwe mwanamemba wetu wa karibu ili upate chaneli zetu. Bye. Naongea chumvi, naongea kuwa na karatasi, naongea kuwa na kitunguu maji, kisha upeleke kujiko. Usisahau kuandika jina la mpenzi wako, utaweka vile ndani ya jiko, itasimama na itawaka yote moja kwa moja, ili uone mafanikio na maajabu yenye katikati ya chumvi na kitunguu maji. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.